Bwana mtazamaji wa Gavoo Media, kama kawaida, hatua kwa hatua, na leo tumepiga hatua mpaka kitaani na nipo na wadau wa mpira hapa kuhusiana na masuala tofauti tofauti ya kimichezo ambayo yamejiri katika hapa nyumbani na anga la kimataifa. Lakini hapa nyumbani tukio kubwa linaongelewa kwa kiasi kikubwa ni kuhusiana na klabu ya Simba. Kumekuwa na fukuto la kutosha kuhusiana na masuala mazima ya kiuongozi na kocha Fadlu Davids kuondoka moja kwa moja, yani ameaga mtandaoni, tuna watu wamekuwa na sintofahamu kwa kiasi kikubwa, na nipo hapa na wadau na watajitambulisha na kuelezea wao wameona nini kuhusiana na jambo hili kutokana na Fadlu Davids kuondoka na masuala mazima ya kiongozi yamekaa vipi. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Wanakutambua kama nani pande hizi?
Mimi wananitambua AK yangu kama Bingo, ila jina langu maarufu naitwa Faisal.
Wewe ni mnyama?
Ah, mimi mnyama. Sio hata kanzu yenyewe nilochagua.
Kanzu imependeza.
Eh, sawa.
Brother, kama kawaida naye tulifanya kipindi kilichopita, lakini pia leo tena tupo pamoja. Mnyama Simba ukisema atampiga mpinzani 7, lakini mwisho wa siku akapasuka. Na uongozi kama unavyoona maneno yamekuwa mengi na timu Fadlu Davids ameondoka, Wamanga kutoka kaskazini mwa Afrika wamemchukua Raja Casablanca pale. Watamtambulisha tu hivi karibuni. Bwana, wewe kwa upande wako jambo limekaa vipi na una mtazamo gani kocha Fadlu kuondoka ndani ya kikosi na ikiwa ni bado mwanzo tu wa msimu, na akisema kwamba ni msimu wa mafanikio ndani ya Simba, lakini sasa ameiacha Simba kwenye hatua za mwanzoni tu wa msimu na mashindano ya kimataifa hayo, na Simba kashinda tu ugenini. Hii imekaa vipi kwa upande wako kama mdau wa mpira?
Kimsingi wameshamtambulisha tayari. Morocco tumeona kwenye mitandao ya kijamii wamemtambulisha kocha David. Mpira wa Tanzania una mambo mengi kama ambavyo tulishakwisha kusema tangu mwanzo. Mwalimu kuondoka huwa zinaanza tu kwa wapinzani, baadaye inakuwa kweli. Kwa hiyo inaonyesha ndani ya uongozi wa Simba kuna vitu haviko sawa. Kuna watu walikuwa ni viongozi, lakini sasa pengine labda kukaa kwao kando, kwa sababu tunaambiwa haya mambo yanaanzia kwao. Kwa hiyo tunaona hivyo vitu havijakaa vizuri. Kwa hiyo ndani ya uongozi wenyewe kwa wenyewe kuna namna hawazungumzi vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaona haya mambo yanaanza kama tetesi, baadaye inakuwa kweli. Kwa hiyo sisi kuondoka mwalimu, sisi watu wa mpira hatushangai, kwa sababu ndio mpira wetu wa Tanzania. Tunaona inatokeaga mara nyingi sana. Kwa hiyo tumemuona mwalimu Morocco, Hemed Morocco ametangazwa kama mwalimu wa mpito. Ni mwalimu wa timu ya taifa. Kwa hiyo tunaona pengine anaweza akawa na kitu, japo watu wengi wanamkataa, wanaona kama sio mwalimu sahihi kwa Simba, lakini kwa sababu ni mwalimu wa mpito, tunaona Simba wanatafuta kocha mwingine na anatajwa Michael Gamondi. Kwa hiyo yote kwa yote tuwaachie uongozi wenyewe, kwa sababu wao ndio wanaanzisha na wao ndio wanaleta makocha na kuwafukuza. Basi sisi tunakubali kama mashabiki ya.
Hapo kwa Hemed Morocco umepagusia mapema mno. Sasa hapo tutapajia kwa ukubwa zaidi. Tulia, tuendelee kwanza kudili na Fadlu, atueleze kwa ukubwa kwamba nini kimeikumba mpaka amue kuikacha timu mapema mno. Bwana Fadlu ameondoka, na yeye kwenye msimu huu alisema kwamba ni msimu wa mataji na msimu mpya, na sababu nyingi ambazo anaziongea kwamba kuna yale mahitaji yake hajayapata. Moja wapo ni kumkosa Tanzania namba 10 Faisal Salum ndani ya kikosi. Anaona kama uongozi hawatendi kwa 100% kwenye kutaka yale mahitaji anayotaka ili kuweza kutimiza malengo. Kocha Fadlu anapokosekana mchezaji anaweza akadoubt, na kati duniani kote tunaona unaweza ukamuofa mchezaji na ukamkosa.
Inawezekana unaweza ukamuofa mchezaji ukamkosa, inategemea na ofa ulioweka na timu yenyewe uloifuata inamtaka vipi huo mchezaji. Kwa hiyo kumkosa Faisal kwa yeye ilikuwa imemuumiza kwa sababu alikuwa anamhitaji sana msimu huu hapa. Ndio hivyo tu Simba kuelewana pale, ndio hivyo akamkosa. Ila kuondoka yeye kwake, kuna wengine wameumia, kuna wengine hawajaumia. Fadlu hakuna alichokosea. Kwenye hii misimu aliyosimamia yeye, uongozi wenyewe ulikuwa kuna vitu vingine walikuwa Fadlu anafanya walikuwa hawapendi, wengine wanapenda. Kwa hiyo yani ndio maana unaona mchezaji anacheza hata dakika 90 Fadlu amtoi.
Kwa sababu kuna uongozi mchezaji unamtumia. Yani nikisema hivyo kwa sababu Fadlu alikuwa na maono yake mwenyewe, si kama mbaya, ni mzuri, ni kocha mzuri. Misimu hiyo tumeona, msimu ulioisha ule katufikisha fainali japo hatukutegemea. Yani ukisema kuondoka, kaondoka sawa, ila kwa Simba pale alituachia pengo. Tulitaka tuone msimu huu atafanya nini, kwa sababu wachezaji aliowataka kwa asilimia ndogo amewapata. Sasa angekuwepo tungeona angefanya nini pale Simba.
Hivi kwa jicho lako huoni kama kocha Fadlu ameondoka kwa kuihofia Yanga kichapo cha mara katika zile mara sita, mara nne amepasuka yeye, kuficha ile aibu, mimi kocha mkubwa ambaye najitafuta kwenye soka la Afrika nichapike na mtani zaidi ya mara sita mara tano, na akiwa ashachapika mara nne na akishindwa hata kupata goli hata moja kwenye hiyo michezo minne?
Kwa uchambuzi unaweza ukasema hivyo, ila kisoka kama mpira ni mchezo unaonekana. Kwa hiyo ni kafungwa mechi nne sawa, ni mojawapo ya michezo iliyopita. Kwa hiyo na huu hata uliochezeka juzi huu wa ngao ya jamii ni moja tu ya chachu ya kumuona Fadlu anapanga vipi kikosi chake. Japokuwa alifungwa, ila kuna mchezo tuliuona ulichezeka vizuri. Hata alivyoondoka kuna kama sintofahamu hivi, yani kaondoka sijajua. Kwa mashabiki sisi bado tulikuwa tunategemea msimu tutakuwa naye Fadlu. Kwa viongozi ndo hivyo ameamua ameondoka. Sio mbaya. Tutatafuta changamoto nyingine ya kocha.
Bwana, uligusia swala la kocha ambaye ni kaimu kwa sasa ambaye atahudumu katika benchi la ufundi katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika michezo ya ligi kuu, na kama unavyojua Simba tu kesho kutwa hapa atatupa karata yake ya kwanza ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Amekuja Hemed Morocco, kocha ambaye alikuwa anahudumu katika timu ya taifa, amekuja katika klabu ya Simba. Hii inakuwa imekaa vipi kutokana na Hemed Morocco, mara nyingi watu wengi wakitupa macho kwamba ni kocha ambaye anaamini katika mifumo ya kukaba zaidi tofauti na kushambulia, na akiwa akilalamika mara nyingi kutokana na kikosi cha timu ya taifa, na hapa kaja kwenye klabu ya Simba ambayo ina pressure kubwa, ataweza kuihandle pressure ya Simba?
Simba wameamua kufanya hivi kwa sababu nafikiri wamekosa mtu wa haraka haraka ambaye anaweza akachukua nafasi ya Davis. Ikumbukwe Matola ana kadi nyekundu ambayo aliipata kule wakati wanacheza Botswana, lakini kocha ambaye alikuwa anamtegemea mara nyingi wanamchukua kocha Mgunda, nafikiri kwamba waliamua kuachana naye moja kwa moja. Sasa wameangalia nani anaweza akafaa mwenye leseni ambayo inaweza akasimamia mashindano ya kimataifa. Morocco ni mmoja ya makocha ambao pamoja na kwamba watu wanawachukulia poa, lakini ametusaidia hata kwa Stars. Kwa hiyo mimi bado nina imani naye kwamba bado anaweza kuisaidia Simba kwa maana ya michezo ya kimataifa kwa kipindi hicho cha mpito, wakati kocha ani Simba wanatafuta kocha. Uzuri wamesema kabisa kwamba ni kocha wa kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo wakiona kama anafanya vizuri, pengine wanaweza wakaamua kumpa mkataba. Yaani hiyo pia ni chance kwa mwalimu Morocco. Kwanza ni Mtanzania mwenzetu, lazima tuamini vya kwetu. Tusikubali tu kuamini vya wageni, tuamini cha kwetu. Kwa hiyo hiyo pia ni chance kwa mwalimu Morocco, anaweza kuonyesha kitu. Kionyesha kitu basi viongozi wanaweza wakashawishika naye, hususan kwenye mashindano ya kimataifa ambapo ndio Simba huwa mara nyingi wanawekea mkazo kuliko hata ligi kuu. Ukiangalia hata walipomaliza mchezo wao wa kimataifa, kuna wachezaji walipewa mapumziko. Ndio ujue kama Simba zaidi wanaangalia mashindano ya nini ya kimataifa. Kuna wachezaji walipewa mapumziko kama yule beki ambaye ndio tegemeo pamoja na yule kijana ambaye pia amesajiliwa, wote wa Afrika Kusini. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwenye mechi za kimataifa leo, nafikiri leo kama sikosei, ndio Simba wanaingia kambini kwa ajili ya mchezo wa Alhamisi. Sasa hiyo unaona kwamba bado kwenye ligi wametupia macho, lakini sio sana. Wao zaidi ni kimataifa. Kwa kocha Morocco ni mtu pia ambaye amefanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN, timu ilifika robo finali. Kwa hiyo bado mimi namuona kama ni kocha mzuri na anaweza kuisaidia Simba kwa kipindi hichi cha mpito na bado timu ikafanya vizuri. Yeah.
Bwana kocha Fadlu kwenye timu ya Simba ameondoka na jopo lake lote, na mara nyingi toka alivyokuwepo katika klabu ya Raja akiwa kama msaidizi, Kabla ya kwenda sasa hivi kuwa kama kocha mkuu, alikuwa na jopo lake wakina video analyst, makocha wa namna tofauti tofauti, wote anabebaga kama jopo. Sasa ameondoka na ile jopo lake. Unadhani Hemed Morocco aje na jopo lake la timu ya taifa ndani ya kikosi cha Simba ili aweze kujenga timu, kuifanya kuwa na matokeo mazuri?
Moja ya makocha wanaofanyaga vizuri ni makocha wenye mfumo wa kuwa na wasaidizi wao. Na yeye anaamini ukifika mahala ukakuta mtu mgeni, yani mimi na wewe tumekutana hapa tunafanya kazi, ni tofauti na ndugu yangu ambaye tunaishi pamoja mara kwa mara, anajua amini huyu Obi ana changamoto hii, yuko hivi yuko hivi. Kwa hiyo naona Mwalimu Davis anaona hivyo ili aendelee kufanya vizuri. Hata alipokuja Simba wengi hawakumpa nafasi, walimchukua kama kocha mdogo. Lakini angalia, pamoja na kwamba Yanga wamemfunga kocha Davis mara 4 mfululizo, lakini wao wenyewe wamemwogopa. Wanashangilia kuondoka kwake. Kwa hiyo unaonyesha kwamba kumbe alikuwa ni kocha mkubwa wa kimbinu, ana mbinu. Na moja ya siri, ina maana anajua wasaidizi wake wanamsaidia vizuri, wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo Mwalimu Morocco naye nafikiri anaweza kuwa na mapendekezo yake. Kuna Mwalimu Matola kwenye ligi hana kadi kwa sababu kwenye ligi anaweza kumshauri, na hawa ni makocha ambao pia wamewahi kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa, wamewahi kuwa wote timu ya taifa. Kwa hiyo bado msaidizi wake Matola anaweza kwa sababu Matola ni miongoni mwa makocha ambao wanakuaga na makocha wengi sana wa kigeni wanaokuja kufundisha ndani ya Simba. Kwa hiyo misimu yote yupo. Kwa hiyo bado anaweza kutumia mbinu hizo hizo na timu ikafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naona mwalimu kama mwalimu anafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba kimbinu anafanikiwa. Sababu ukikuta mtu ambaye haujui anafanyaje kazi, ndio hapo baadaye mnakuja kupishana na nini, lakini ukija na mtu ambaye mnajuana, unajua kabisa kwamba huyu nafanya naye kazi hivi na kazi zinafanyika vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu naona anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa Hemed Morocco tunamfahamu yeye yuko kama yeye, lakini kuna Matola na yule mwalimu wa viungo bado yupo. Bado. Kwa hiyo ngoja tusubirie tuone nani atakuja kuchukua kurisi mikoba yake.
Bwana, hizi kelele nyingi zilizokuwepo ndani ya klabu ya Simba, watu wakiongea kwenye jaribu kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Simba inafanya 1 2 3 ambayo haijanyooka. Sasa huku kubadilisha kwa makocha leo hivi Fadlu ameondoka, lakini amekuja Hemed Morocco. Unaona malengo yenu ya msimu huu yatatimia kuchukua ubingwa baada ya kukosa kwa muda mrefu?
Malengo yanatimia pale tutakapoona kama kocha huyo Hemed Morocco aliyekuja kushika kukava hivi nafasi hii, tuone na yeye atatuonesha vipi kwa wachezaji waliokuwepo. Maana ukipanga vizuri kikosi ndo ushindi wako utauona vizuri kwamba maelekeo yako yanaelekea wapi katika msimu huu ulioanza. Kwa mimi sina mahojiano mengi kwa Hemed Morocco. Nasubiria tu nione kikosi chake atapanga vipi, tuone kama Simba inaweza kutoka pale ilipokuwa.
Bwana, wengi wao wanasema kocha Hemed Morocco ana tabia ya kupendelea Wazanzibari kwa kiasi kikubwa kutokana na ndio alipozaliwa. Hata kwenye timu ya taifa watu hilo jambo walilishuhudia. Je, kwa upande wako unaona kocha hatakuja na namna yake hiyo hiyo na kumwamini zaidi Yakubu na kumweka pembeni Musa Pimpin Kamara?
Ukisema hivyo sasa utakuwa unakosea kwa sababu hawezi kupanga eti kusema Wazanzibari tu, kwa sababu inategemea huyo Mzanzibari yeye anasaidia vipi timu. Kila mtu na upangaji wake kwenye kikosi. Kwa hiyo ukisema atapendelea upande wa kwao, mimi napo nakataa. Kwa sababu wachezaji wanaonesha kwenye mechi ukiwaangalia, sijajua kwa yeye sasa atakavyokuja kama ataleta huo binafsi wa kupanga eti apange Wazanzibari tu. Hiyo kwangu mimi sijaafiki hiyo.
Bwana, leo ilikuwa ni maoni kuhusiana na klabu ya Simba na mwenendo wake baada ya kocha Fadlu Davids kuondoka, lakini pia kocha kaimu Hemed Morocco akichaguliwa kwenda kukaimu katika michezo ya ligi kuu akiwa sambamba na Matola, lakini pia na kocha wa viungo. Lakini bwana, kwenye ulimwengu huko duniani mpira ulipozaliwa huko bwana, jana kulikuwa na tuzo za mchezaji bora wa dunia na akiibuka mshindi Ousmane Dembele. Sasa hapa nipo na wadau na soka nalifuatilia hapa nyumbani na huko kimataifa. Wewe kwa upande Wako ile tuzo baada ya pap unasikia Ousmane Dembele huyo hapa anaenda kuchukua tuzo yake ya mchezaji bora wa dunia. Ulijisikiaje na uliona kwamba anastahili kwa kiasi gani baada ya kijana mdogo tu Lamine Yamal na kelele nyingi kwamba alisema yeye asipochukua tuzo ya Ballon d'Or atajiona kwamba yeye hajatimiza ule uwezo wake kiwanjani, lakini anategemea kuchukua nyingi zaidi. Sasa amekosa na Ousmane Dembele performance bora akiwa na PSG amechukua. Wewe kwa upande wako ile jambo ulichukuliaje usiku wa jana baada ya Ousmane Dembele kuchukua tuzo ile?
Kwa mimi nimefurahia, kila mtu anaonesha upande wake.
Ndio.
Lamine Yamal anaonesha kwa vile vitendo vyake vile, ila sio useme mchezaji yule wa kutisha.
Ndio. Ah bwana, sio kutisha kabisa.
Wanampa tu wa kutisha wapi? Ila Dembele mimi namkubali sana. Kuna matukio ya umuhimu anaweza akayafanya, wewe mwenyewe ukashangaa, ukasema yule pale amehusika. Unasema yule pale kweli ni mchezaji. Ila ukiniambia Lamine Yamal kwa kauli yake aliyesema hiyo atachukua nini Ballon d'Or zaidi ya moja, inabidi akaze.
Ballon d'Or zaidi ya moja. Ndio.
Kwa sababu kuna watu wanaonyesha. So wewe unaonyesha uwalizishe wewe timu yako, ila kuna watu wanaangalia kitu kizuri.
Ndio.
So kama Dembele kapewa, kakosea, wamekosea kumpa, wamepatia kwa sababu kuna kitu ameonyesha msimu ule ulioisha.
Ndio. Bwana jamaa anakuambia Ousmane Dembele hakuna kona kona, hakuna mbambamba. Jamaa amestahili kwa 100% kuchukua tuzo la mchezaji bora wa dunia. Na ushindani mkubwa bwana ulikuwepo kwa Lamine Yamal na Ousmane Dembele. Mwisho wa siku Ousmane Dembele amechukua ile tuzo. Wewe kwa upande wako unaona ile jambo limeenda sahihi Ousmane Dembele kuchukua tuzo ya Ballon d'Or?
Mimi kwa engo hiyo naweza nisisemee sana, sababu wachezaji wote wawili ni mastaa kwa sasa, ndio watu ambao wanazungumzwa sana kwenye media na watu kama ambavyo ilikuwa kwa Cristiano Ronaldo na Messi. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili, kwa hiyo aliyestahili kwa sasa amepata, ambaye hajapata hakustahili. Kwa hiyo bado tunawaachia wagawa tuzo kwamba wamefanya kulingana na walichokiona, na wenzetu huwa sio watu wa kupepesa. Unajua kibongo bongo ama Kiafrika kuna janja janja huwa zinafanyika, lakini kwa wenzetu akipewa mtu amepewa kinachomstahili. Kwa hiyo bado aliyepata amestahili na aliyekosa bado. Yeah, kwa hiyo mimi kwa hapo nizungumzie kwenye sentence hiyo. Yes. Yeah.
Bwana, tukijaribu kumtazama Lamine Yamal kwenye mazingira yake anavyokulia na anavyofanya kwenye mitandao yake ya kijamii, inaonekana ni mtu mwenye anayependa sherehe nyingi au starehe nyingi. Na hata hapo jana tu kwenye tuzo, baada ya tuzo tu alisema atakuwa na sherehe ambayo ameiandaa yeye na familia yake, lakini pia na watu wa karibu. Unadhani hizi sherehe na starehe za Lamine Yamal na hichi anachokisema kwamba anahitaji kuchukua Ballon d'Or nyingi, ataweza kumaintain ubora wake ndani ya kiwanja? Tumeshuhudia wachezaji wengi wakina Neymar wamefeli kutokana na swala zima la starehe kuliko kuamini kwenye kuonyesha uwezo wao kwa kiasi kikubwa.
Kwa Lamine Yamal ni kijana mdogo. Kwa akiendekeza starehe kuanzia sasa hivi, ikifika kama miaka 5 hivi mbeleni, na anaweza akapunguza kiwango, kwa sababu tumeona kwa Neymar alivyoenda wapi, alivyoenda Uarabuni kule. Kuna kama kitu hivi alipunguza, kwa sababu ni starehe, aliendekeza starehe nyingi kuliko mpira. Kwa hiyo kwa Lamine Yamal akikaza kwenye mpira anaweza akawa sawa miaka miwili mitatu ijayo, ila akianza hivi mapema tu starehe, sijui ana enjoy wapi, ana enjoy wapi, takuwa hakuna mali hapo.
Na amepata wanaita shangazi moja hivi au binti mwenye makamo wa miaka 30 na kitu, yupo naye anakula naye starehe. Baada ya kupata tu injury akaenda akakaa naye siku mbili tatu. Swala zima ile la wanawake ambao ni wakubwa na mzidi umri, kijana ana miaka 18 tu.
Yaani ukisema hivyo na umri wake na vitu anavyotumia,
Eti vitu anavyotumia.
anaweza asifike mbali, kwa sababu mpira unahitaji pale ulipokuwa kijana ndo uonyeshe na watu wanaona pale pale, kwa sababu unaonesha sasa hivi na kuna starehe unafanya. Ukifika kama miaka 3 mbele kuna kitu kitapungua kwenye mpira. Unaweza ukawa una injury nyingi kwenye msimu mzima ukacheza mechi hata 5 au ngapi.
Kwa hivyo yani kwa ninavyoona mimi Lamine Yamal sasa hivi anavyoanza mapema hivi atakuwa atofika mbali. Ila ni mchezaji mzuri sana, akikaza, akijielewa atafika mbali. Yeah.
Bwana, kwenye zile tuzo za Ballon d'Or bwana, kutoka tu tuzo ambayo wamechukua Ousmane Dembele mchezaji bora wa dunia, kulikuwa na tuzo tofauti tofauti, lakini pia PSG wameshinda kama timu bora ya mwaka kutokana na performance yao. Na wewe kwa upande wako ulivyotazama klabu kama PSG kwa msimu uliopita wakichukua mara ya kwanza kwa UEFA Champions League, wamestahili kwa kiasi gani kuchukua tuzo hili, tofauti ambao watu wengi walisema kwamba Chelsea pia ni mpinzani ambaye anaenda kuiletea ile tuzo namna fulani ya kuipambania, imeshindikana, wamechukua PSG. Wamestahili kwa kiasi gani?
Wamestahili kwa kiwango kikubwa kwa sababu moja ya timu ambazo zilifanya vizuri kwenye dunia ni pamoja na PSG. Na mimi bado narudia pale pale, wenzetu bado wametuacha mbali sana kisoka. Yaani ukiona mpaka mtu anakupa, ina maana kuna kitu umekifanya. Mashabiki wanakuaga na choice zao kwamba mimi ninatamani huyu kwa sababu namshabikia. Lakini kuna kitu kinaitwa soka. Soka la kiushindani, yani wenzetu wametuacha mbali kwa sababu ukiangalia Chelsea anafanya vizuri, lakini bado PSG baada ya kuondoka Mbappe tunaona ni yes, yani tunaona ni kama kuna namna ambavyo hawa wachezaji kama sijui watu wa mpira wenyewe wana namna ambavyo wana majina yao wanazungumza, kwa sababu walikuwa na mastaa, yani timu ilikuwa na mastaa, kwa hiyo hakuna watu wa kazi, ubisho nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuleta watu wa kazi, basi kazi inafanyika, timu inafanya vizuri, timu inacheza mpira, watu wanapeana nafasi. Kwa hiyo kumbe tunaona pia timu yako ikiwa na mastaa wengi, timu haifanyi vizuri, kwa sababu si kila mtu anataka asifiwe, kila mtu anakuwa mchoyo, hata wapasi panapostahili kufunga watu hawapeani mtu afunge. Kwa hiyo hiyo pia imetuonyesha kwamba namna gani timu inatakiwa isajiliwe. Inatakiwa usajiliwe watu wa kazi, sio watu wenye majina kwamba labda mimi nakuwa na mastaa wote. Star we mmoja. Ya star we mmoja timu inafanya. Yaani watu wanaamua huyu ndio star wetu. Kwa hiyo ndio wenzetu wanaendesha mpira hivyo. Kwa hiyo yote kwa yote PSG amepata tuzo inayomstahili, Dembele amepata tuzo inayomstahili. Kila mtu amepata kinachostahili. Ya, kwa upande wangu nafikiri naona hivyo.
Bwana jamaa amemaliza hivyo, amesema bwana, kwenye kazi hakuhitajiki ustaa, na sisi kama Gavoo Media tumekuja tumeifanya kazi na tumepata maoni ya watu, tumeongelea swala zima la Simba Sports Club kuhusiana na kocha wao Fadlu Davids kuondoka, sasa hivi ameelekea huko kwa Wamanga wa Kaskazini, Raja Casablanca. Sasa amekuja kocha kaimu Hemed Morocco, anaendelea kusukuma gurudumu la mnyama. Na pia tumezungumzia tuzo za Ballon d'Or zilizofanyika Ufaransa pale, na akiibuka Ousmane Dembele kama mshindi wa tuzo hii na akitoa kilio kikubwa kwa furaha kubwa kwamba ndoto yake imetimia. Si hatuna la ziada, kikubwa na cha msingi endelea kusubscribe, kulike na kushare wakati mwingine.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.